Kuna aina nyingi sana za ugumba ambazo zipo nyingi mno, lakini ninazungumzia ugumba ule ambao watu wengi wamekuwa wakilia nao, ni pale ambapo umezaa mtoto mmoja, lakini umeona tena hauwezi zaidi, huwezi kuongeza tena mtoto mwingine, yani hauwezi kushika tena ujauzito. Mara nyingi aina hii ya ugumba husababishwa na vitu vingi sana, lakini hususani ni matumizi ya uzazi wa mpango kwa wanawake ambao wamekuwa wakitumia sindano, vidonge na kadhalika, na baada ya kutumia hizo dawa wameanza kuongezeka uzito. The more unaongezeka uzito ni vile ambavyo homoni zako za kike zinakuwa distorted, zinaharibika, zinaathiriwa na zinaenda kushusha urutubishaji wa mayai katika mfumo wako wa uzazi. Na hapa ndo tunapata aina ya pili ya infertility, yaani ugumba. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye unasema okay, mimi mbona nilizaa mtoto wa kwanza, mimi sio mgumba, but still wewe ni mgumba kwa sababu hauna uwezo tena wa kuzalisha mpaka pale ambapo utaamua kupungua uzito, mpaka pale ambapo utaamua kujiprogram na kwenda kurutubisha mayai yako upya. Lakini inawezekana, usikate tamaa, usife moyo, inawezekana.